Ambalo ndani yake kuna pumzi, na hiyo pumzi ndio inasababisha mimi na wewe tukaishi. Adamu anapoumbwa anapuliziwa pumzi ya uhai na pumzi ya Mungu itokayo katika kinywa cha Mungu. Neno hili lina uwezo wa kupatia uhai tukilisoma. Biblia, umuhimu wa kuisoma ni tunapata uhai. Tunapokosa kusoma Biblia tunakuwa watu wakufu, watu ambao wamekufa. Tunapotembea natembea hapa na pale, tunapokosa kusoma neno la uhai, kama huna uhai si unakufa. Kwa hiyo unapokuwa unatembea na usomi neno la Mungu, wewe ni mkufu. Sijui kama hiyo Kiswahili inaingia, mkufu. Mkufi ni mtu ambao amekufa, anaitwa mkufu. Biblia inasema kwamba ni uzuri na umuhimu wetu.
Kitabu ni cha Mathayo 30,
Mithali, Proverbs.
Kitabu ni cha Mithali 30 mstari wake ni wangapi mwalimu?
Mithali 30 mstari wa 5. Biblia inasema nini?
Inasema hivi, kila neno la Mungu, limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio,
Kila neno la Mungu limehakikishwa, ni ngao yao wao wanamwamini.
Usione
Mstari wa 5 anasema kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wanaomwamini. Huwezi kuwa unaamini neno la Mungu kama ulisomi. Huwezi kuwa unasoma neno la Mungu na kama uliamini.